Promover TV, a home of testimonies.
Na mimi maumivu haya na hali yote inayoendelea na sauti ile usikia nenda chooni, mawazo yangu tu ni kwamba nimeambiwa ni siku tatu, 27, 28 na hiyo 29 ni siku ya tatu ya majibu ya daktari kwamba nipasuliwe ndani ya siku tatu kabla, na zitakapoisha nitakufa. 29, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji, ni siku ya tatu. Tarehe 29 ni siku ya tatu. Ina maana sasa mimi nimesubiri kufa. Lakini badala ya mapokeo ya kwamba ninaenda kufa, nasikia sauti ikisema nenda chooni, nenda kajisaidie. Ya kwanza nikapuuza, ya pili lakini ile iporudia mara ya tatu ikawa na nguvu fulani. Ni mtu ambaye siwezi kutembea pasipo kushikwa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki kupitia Promover TV, nilinyanyuka ajabu, nilipata nguvu nikanyanyuka peke yangu, nikaanza kutembea kuelekea, si mbali sana, kuelekea kwenye ile choo ya nyumbani kwetu. Nikatembea kwa kujikokota mpaka pale chooni. Shemeji yangu wakati ninanyanyuka alisema jambo, mke wa mdogo wangu Mama Mele alisema jambo. Shemeji, mama alimwambia mama, mama angalia, shemeji anatembea. Wakashangaa wote, sikujua kilichoendelea kwao kuzungumzwa, nikawa nimeingia chooni. Ndugu mfuatiliaji wa kipindi hiki na mtazamaji, nilipofika chooni kitu kilichofanyika ni cha tofauti sana. Nilikuwa siwezi kujisaidia, nilikuwa sijala, nilikuwa na kwikwi na vyote vimepotea. Lakini muda ule nilipoingia msalalani au chooni, ndugu mtazamaji, niliharisha isivyo kawaida. Niliharisha isivyo kawaida. Yaani nilijisaidia kupita kiasi, ni kama vile mtu ambaye nimekula, labda nilikuwa nimevimbewa au nilikuwa nimezidisha chakula. Niliharisha sana. Nimeingia kwa kujikunyata, kushikilia tumbo kwa kuinama. Niliharisha kwa kiwango kikubwa sana ambacho kwa kweli sijawahi kufanya kama siku hiyo toka nilipojifahamu mimi. Wakati ninamaliza vile, wakati sasa nimemaliza kwamba nivae ninyanyuke kutoka kwenye huduma ile niliyokuwa najihudumia, ndugu mtazamaji, nikasimama wima wima kabisa, tumbo tena halikwami. Nikastaajabu mimi binafsi, nikajishangaa. Nikafungua ule mlango wa chooni, nikainama kutoka kuelekea nilipokuwa nimekaa. Yule yule shemeji yangu ambaye ndiye mke wa mdogo wangu ndiye tena wa kwanza kubaini kitu. Akamwambia mama yangu na rafiki zake, na mama walikuwepo kwa pembeni, mama, mama, shemeji amesimama, amesimama wima. Ha, wote sasa ndo wakataharuki kuweza kuona. Mama yangu, kitu ambacho nimekuja kuona, huwa anajiuliza sana, ananiuliza swali, hey, mwanangu umesimama? Sasa kitu ambacho unajiuliza kabisa kwamba ina maana mama hakuwa anapenda nisimame au ila hii ni katika fikira tu, yani kwa ina maana ni mshangao. Ananiuliza unasimama? Yani kwa kweli sauti ya shemeji yangu na sauti ya mama sikuweza kusema chochote, ila badala yake nilitoa machozi mengi sana, nililia sana. Lakini badala yake ninakaa kwenye mkeka na yumba, nawaambia nina njaa, nina njaa. Na ni kweli, kwa sababu kulikuwepo na wengine baadhi walikuwa ni rafiki, ni jirani zetu pale nyumbani, wanahusika na mambo ya hospitalini kama manesi hivi na wauguzi fulani hivi. Walivyosema ni kweli ana njaa. Yaani sasa ndugu mtazamaji, ninahisi njaa, natetemeka kweli. Sielewi chochote ila naelewa sasa njaa. Haraka wakaingia ndani wakafanya maandalizi, kukandaliwa uji haraka. Nesi moja ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa pale wanamfariji mama akamwambia kwamba kwa sababu ya siku hizi zote ambazo hajala, asile chochote kigumu, aanzie uji na usiive sana, upashwe tu kidogo na usiive sana. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii, ulikorogwa kwa haraka sana uji, na kwa muda nikapewa, nikawa natumia. Na wakati huo ninatumia, yule muuguzi kwa sababu alikuwepo jirani pale akamwambia wanikorogee pia, wanipikie ndizi ziwe rojorojo sana, yani ziwe kama na mchuzi mchuzi mwingi sana, kwa sababu ya kuweza kunisaidia ambaye sijatumia chakula kwa siku 9, ila nakunywa maji na badala yake natapika sana. Basi wakafanya vile, wakaleta ule uji ni wa moto, lakini nilikuwa nahisi kama vile ni baridi. Ni kweli kuna kipindi hicho nilitokea mpaka kuungua mdomo kwa sababu ya Ule uji kuwa wa moto. Nilipomaliza uji kwa dakika chache, wakawa wameniletea zile ndizi rojorojo, nikawa nimekula. Na baada ya hapo nikawambia nataka kusinzia, kupumzika. Wakaniingiza ndani, nikawa nimepumzika. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, baada ya kuingia ndani kupumzika, ajabu ni kwamba nilisinzia isivyo kawaida. Yaani ilikuwa ni mchana mchana, asubuhi asubuhi, lakini nilisinzia mpaka kesho yake. Yaani usiku uliingia pasipo kushtuka mpaka kesho yake. Lakini ajabu ni kwamba mama yangu, baada ya hilo tendo lilikuwa imeshatendeka, mama yangu alikuwa anaishi pamoja na mimi. Yaani nilikuwa nikilala hapa, mama anakuwa pembeni ya kitanda chake, anaangalia, alikuwa ametandika mkeka pale, anaangalia. Dakika chache alikuwa anakuja kuchungulia. Maana usingizi ambao nilikwenda baada ya kunywa uji na kula zile ndizi ulikuwa ni wa tofauti sana. Nililala, yani nilisinzia tofauti kabisa. Basi kesho yake wakaandaa utaratibu wa walikuwa wameshazungumza. Sasa mimi nilikuwa nimepumzika kwa wanazungumza wao, wakawa wamenichukua kunipeleka kwenye lile kanisa. Kumbe tayari tu hata kabla ya kunipeleka kule kanisani walikuwa wameshamwambia mchungaji kwa njia ya simu. Nikaenda, mchungaji Dickson alipofika alinipokea, akawaambia msiogope, tayari hii inaonyesha waziwazi Mungu amekwenda kujibu maombi yake, yaani maombi yetu ambayo tumeyaomba hapa. Akajaribu kufafanua sasa kwamba kile ambacho kilikuwa kimepandwa kwenye ardhi na kikaelekezwa katika ulimwengu wa roho kuotea kwenye tumbo la huyu kijana ndicho kimetoka sasa. Yani kimetoka kwa njia ya yani hiyo aliyokuwa anajisaidia ndio kitu kile kimetoka. Ndipo sasa kwa mbali mbali ninaanza kumuelewa yule mchungaji. Yani si sana, lakini kama namuelewa. Akaniambia aendelee kutulia tu sasa hivi kwa sababu alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Aendelee tu kuwa mtulivu, asipende sana kutembea tembea, awe tu anafanya mazoezi ya kawaida kawaida, mumjali katika chakula na nini na mambo mengine ili kusudi kuijenga afya yangu vizuri. Basi maisha ya familia yetu kwa kweli si mazuri sana, lakini namshukuru Mungu, alifanya ufadhili, watu wakawa wananiletea chakula, wanafanya namna kunisapoti wenye vimsaada vyao vidogo vidogo. Maisha yakaendelea. Basi ilikuwa ni tarehe 29, 30 na hatimaye tunaingia mwaka mwingine. Na huu ni mwaka sasa 2012. Ninaanza maisha mengine. Maumivu katika mwili sasa sina. Na asilimia nyingi sasa mimi nimebadilika kutoka katika kanisa ambalo nilikuwa ninasali na nilikuwa nimebatizwa na kupewa mpaka baadhi ya utaratibu wa zile kanisa, nikawa nimehamia kwenye kanisa la mchungaji Dickson ambaye ni wa Mlima wa Moto, ambaye sasa wanaita Mlima wa Moto, lakini enzi zile ilikuwa ni Ukombozi. Sijajua zaidi, siwezi kulifafanua zaidi. Nikaanza toka hiyo tarehe waliokwenda kunipeleka pale, nikaombewa na nikaendelea kuwa na mimi muumini. Maisha yakaendelea. Mwezi wa kwanza 2012 niko katika kanisa lile. Sasa mimi ni mtu wa kusali na ni mtu wa kutokufanya chochote, mwili wangu haujakaa vizuri, yani haujakaa katika ile standard ya kimwili kama mwili. Yani nipo tuna yumba yumba, baadhi ya watu ukiwaona wanakuwa tu, yani kila sehemu napoenda ni pole, na katika pole nachomshukuru Mungu kwamba ninapewa pole, napewa na chochote. Basi nikawa nimeishi kwa staili hiyo. Mwezi wa kwanza ninajaribu kujenga mwili wangu, na mwezi wa pili bado ninajenga mwili wangu, lakini nikawa ni mtu wa maombi sana. Sasa baada ya kuongozwa sala ya toba na mchungaji Dickson 2011 nasalishwa sala ya toba, ninakubali baada ya kurudisha yale majibu na kwamba tayari Mungu ameshanitendea. Nikawa nimekuwa ni muumini wa maeneo yale. Mwezi wa kwanza ninasali pale, mwezi wa pili na mwezi wa tatu pia, mpaka mwezi wa nne sijakava sana. Lakini kipindi cha miezi minne hii, ndugu mtangazaji na msikilizaji, nikawa nimeingiwa na tamaa ya fedha. Maana ninaishi katika maisha ya kupewa, na ilifikia kipindi hata shilingi 100 nikiona mimi kwangu ni samani. Hakuna. Nilikuwa najaribu kumuuliza sana Mungu, ni kweli sasa nimekupenda na nimeokoka na sasa nakutumikia wewe. Yaani sasa niko karibu sana na mambo yote ya mwongozo wa kimungu. Basi nifanye nini? Wakati niko katika moto kabisa kweli nimechemka katika wokovu, nisisahau hapa ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa kipindi hiki, kuna ishara fulani ambayo ilitokea sio kawaida. Siku moja nikiwa katika kanisa ninafanya maombi, ilikuwa ni maombi ya jioni. Wakati natoka, lile kanisa lilikuwa chini kidogo ya mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo nataka nikwambie kitu kimoja hapa, nikufundishe kwamba nguvu za giza zinapoamua kukufuatilia au mchawi au uchawi unapoamua kukufuatilia, huwa haukuachi mpaka utimize dhamira walivyokusudia au walivyodhamiria kufanya kwako. Sasa nimeshapona tumbo toka mwezi wa 12, najisikia ile amani, mpaka sasa ni miezi inaendelea kusonga na mwaka mwingine. Nilisahau na nikajua kabisa kwamba kila kitu kimeisha. Lakini siku hii ndipo kuna kitu kinatokea. Nikiwa natoka kanisani ninaelekea nyumbani, niko nazunguka ule mlima, ilikuwa ni lazima nipite kando kando ya mlima ili kwenda kufika mazingira nyumbani kwetu. Nikawa nimefika mazingira fulani, unajua njia za vijijini kule kwetu zimesongwa songwa na nyasi. Yaani unapita tu mahala papo kumeonyesha kwamba hii ni njia. Wakati nikiwa napita nashangaa nasikia kelele za majani. Kwenye majani nasikia kelele. Nakuja kugeuka hivi, ndugu mtazamaji, nyoka mkubwa huyu hapa. Sijui ametokea wapi, na hakika alikuwa anakuja kunigonga mguu huu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuja yani wakati namuona na wakati anaukaribia mguu wangu nikapoteza fahamu. Yani unapoteza fahamu na umesimama. Nikawa sielewi chochote, yani nikapigwa ganzi ya mwili. Nikawa nimesimama pale pale. Yule nyoka, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki na mtangazaji, yule nyoka akaja akasimama kwenye mguu wangu huu wa kulia huu, akasimama, hakufanya chochote kwa sekunde kadhaa. Fahamu zinanirudia, sikuelewa nini kilichofanya, ila baadaye ninaruka kupiga kelele. Kumbe wakati naruka kupiga kelele, yule nyoka anapiga kona, anauogopa mguu wangu, anarudi alikokuwa anatoka. Kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana kukielewa. Pembeni yangu kulikuwa na mji na kulikuwa na wakina mama wawili walikuwa nasukana. Wale wakina mama wakasema, vipi nyoka? Ninasema nyoka yuko wapi? Huyo huyo, hawamuoni yule nyoka. Mimi naelekeza nyoka yule. Ha! Basi pole sana jamani, Mungu amekutetea. Basi ikawa imeisha katika ule ukawaida kawaida. Siku sita nikampigia picha mchungaji, nikampigia simu mchungaji. Nikamwambia mchungaji, kuna kitu kimenitokea mazingira haya mpaka nimeshangaa sana. Nini mtumishi wa Mungu? Nimekutana na janga, ilikuwa kwamba nigongwe na nyoka mkubwa sana majira haya sasa hivi jioni hii. Lakini yule nyoka amefika kwenye mguu wangu, hajafanya chochote na badala yake amerudi tena mlimani. Basi nikampigia simu mchungaji, nikamwelekeza nyoka amekuja, lakini cha ajabu hajafanya chochote na ameugusa kabisa mguu wangu, lakini badala yake amerudi tena, amerudi mlimani. Mchungaji akaniambia, ha, ni jambo la ajabu sana, hebu tulia. Sasa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, hapa sasa kwa hizi siku ambazo bado niko katika huduma hii ya mtumishi wa Mungu Dickson, habari za kumkumbuka Ramadhani aliyenipeleka Kigoma hazipo tena. Ijapokuwa ananiita jina la Msukule. Msukule, mkipigia simu mkiwasiliana, Msukule unasemaje, unaendeleaje? Hakuna majanga tena. Basi kilikuwa ni kitu cha kwanza kumshuhudia huyu ambaye nilikuwa natoka kwenye ibada siku hiyo. Basi akaniambia, hebu ngoja nilifanyie kazi mtumishi wangu, nitakujulisha. Na mchungaji huyu ndio wa kwanza kunishuhudia katika kanisa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Ila nilikuwa nafikiri tu bla bla na ni maneno tu ya kawaida. Japo huku wakati napambana pambana huku visiwani na nini, nilikuwa nashuhudiwa shuhudiwa na baadhi ya wachungaji kama kina mchungaji Jesse pale, walikuwa kunishuhudia, wewe umenusurika hili, wewe ni mchungaji, wewe ni... Basi nikawa nachukulia kawaida sana, mtazamaji wangu. Basi baada ya mchungaji kuniambia atanipigia, akaniambia tu jitahidi simu yako iwe na chaji, nitakupigia usiku nikwambie, au baada mtakapopata jibu nitakupigia. Basi nikawa nimeenda nimefika nyumbani, nikawasimulia nyumbani. Basi tukazidi kumtukuza Mungu kwamba ametenda kwa kweli vyema sana katika safari hiyo au katika tukio hilo. Basi usiku nilikuwa nimepumzika, nikapigiwa simu na kuangalia ni namba ya mchungaji. Ananiambia, mtumishi wangu, nimepewa picha ya jinsi ambavyo ya tukio ambavyo lilivyokuwa nataka kupata. Yule mtu aliyekuwa anakufuatilia ameenda kuzimu, ameenda kujizabihu na ametoa mapatano ya kwamba agizo hili ambalo tayari atalifanya kwako ni lazima akuue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni magumu sana kwa mtu wa kawaida kunielewa, lakini nilizungumza mimi na mchungaji.
Ananiambia kwamba ilikuwa imetumwa nguvu ya kuzimu. Hakika nyoka yule alikuwa ni mweusi na ni mkubwa, kwamba yule nyoka kama angelikugonga hakika usingelisalimika. Ashukuriwe kwamba inaonekana umesimama vizuri katika imani, ndio maana nyoka yule amerudi, na kwa nguvu na uwepo uliokuwa nao ndio maana yule nyoka ameshindwa. Basi kikubwa tu endelea kumshukuru, lakini pia ni kuombe tufanye maombi ya mpatano, mimi na wewe. Wewe uombe huko huko na mimi niombe. Huyu nyoka tumrudishe kule alikotoka, na kwa yule aliyemtuma basi akammalize. Maana sasa kijana wangu unaonekana unateseka sana. Basi pale pale kwa kweli imani ilikuwa sio ya kawaida sana niliyokuwa nayo kipindi hicho. Maana nilikuwa najaribu kufanya maombi, hata maombi yalikuwa na majibu kwa muda ule ule. Nikaingia kwenye maombi, nikaomba, kumbe na mchungaji na yeye sasa kula anaomba, mimi sikujua, lakini yeye ndio ameniomba tuombe. Nikaomba, nikaomba, nikaomba mpaka majira ya usiku wa saa 9 saa 10 kasoro nikawa nimepumzika. Ajabu ya siku hiyo, ndugu mtangazaji na mfuatiliaji wa simulizi hii, ziko simu baadhi ziliniamsha kutoka katika usingizi, maana nilikuwa nimelala muda umeenda, kwa hiyo mpaka saa 1 saa 2 kasoro hivi nilikuwa bado sijatoka ndani. Na miongoni mwa simu nilizozipokea, mtu wa kwanza kabisa namfahamu kwa jina, alinipigia simu kunishuhudia akiniambia, ndugu yangu hongera sana, kwa sababu sasa ni muda niko katika utumishi wa Mungu nikiwe kama vile tu muumini mzuri sana na ni mwaminifu kweli kweli. Ananiambia, I say wewe ni hatari sana, kwa hiyo ndio umeamua kumuua. Kumuua nani? Wewe ni hatari sana bana, ndio maana kweli hiyo Kigoma. Sasa kumbe kuna tukio ambalo limeshatukia na taarifa wamezipata na inaonekana mimi nimehusika kuua. Ninashangaa kwamba mbona mimi sijaua. Simu hii ikatoka kwa huyu ni mtu mmoja ambaye kwa heshima naweza nisimtaje jina, ananiambia mimi nimehusika kumuua. Baada ya pale yule aliyenipeleka Kigoma, yeye nimeshamtaja jina Ramadhani, na yeye pia ananitumia simu, ananiambia ndugu yangu, Mungu ameamua kukusaidia. Yaani yule aliyenipeleka kwa waganga, lakini ajabu ni kwamba naye anatumika kusema kwamba Mungu amekusaidia. Aliyekuwa anakusumbua hatuko naye tena. Sasa wanazidi kuniambia vile, mimi sielewi, bado wanazidi kuniweka gizani. Kuna pambazuko anaendelea, na katika kuwafuatilia ndipo naambiwa kwamba kuna miongoni mwa yule mama ambaye aliwahi kunifata pale kisiwani, akanitamkia kwamba ninajidai, ninajiona mimi sasa najua sasa kwa ajali hii iliyopita, lakini ukweli ni kwamba ajali itakayofuata hakika tuone kama utapona. Ninaambiwa yule mtu alikuwa katika safari, alikuwa anatokea Shinyanga, alikuwa anakuja Mwanza, ameugulia kwenye gari ghafla na amepelekwa kwenye ile hospitali ya Sengerema pale akiwe hoi. Amepelekwa siku hiyo, lakini kesho yake ameamka mtu yule amekufa tayari. Basi na mimi nikasikitika tu, kwambia asante Mungu jamani, mimi sijahusika chochote, sijui, na yeye yule tu muda wake wa kuishi umeisha, sio mimi sijafanya na sijawahi kufanya chochote kwake. Basi hilo lilikuwa nimemaliza kwa staili ile. Siku zikaendelea, ndugu mtangazaji na wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi cha shuhuda hizi. Siku zikapita, ilifikia kipindi kweli na maisha ya wokovu, miezi kadhaa imeenda, fedha sina. Wokovu bila kazi ukawa ni mgumu, kipato kwangu kigumu. Lakini kuna mama mmoja, kwa kadiri nilivyokuwa naendelea kuwepo mwaminifu pale kanisani, akawa na pikipiki. Akajaribu kuniuliza siku moja kwamba kwani hujui kuendesha pikipiki? Namwambia mimi kuendesha pikipiki najua. Basi nikupe pikipiki yangu ufanye biashara. Kwa sababu nalalamika sana kuhusu wakati mwingine wanatoa sadaka mimi sitoi na nini. Kwa kweli kweli inaniumiza sana. Mazingira ya nyumbani pia sio mazuri sana kivile, ndugu mtangazaji. Sio mazuri kivile. Ni kwa neema ya Mungu tu ndio maana tunasurvey. Basi yule mama akanipa pikipiki yake. Nikawa nimeanza udereva wa kuendesha toyo, bodaboda maarufu kwa jina maarufu sana. Nikawa naendesha sasa, ninaendesha hapo hapo mjini, naendesha hapo mjini Sengerema. Hatimaye ile pikipiki kwa jinsi sijui alisema ilikuwa imepakiwa muda mrefu. Sasa kwa kadri nilivyokuwa nazidi kuifanyia ikawa inazidi kuharibika kwa muda mwingi sana. Yaani unakimbia hapa na hapa, kile ulichokipata kinaishia kwenye ufundi. Ile pikipiki akanishauri ile mama niipaki. Ni mama mmoja anakaa maeneo ya Sengerema pale jirani na kituo cha redio cha Telecenter. Kipindi hicho ndio alikuwa anakaa maeneo yale. Basi amenishauri nikaipaki ile pikipiki ndani. Maana sasa sio kupata faida, bali fedha inayopatikana ni kurekebisha pikipiki, na pikipiki hata itengemai.
Basi nikaendelea tu kuishi pale nyumbani Sengerema, maisha ndo magumu, wokovu ndo umewaka moto unaendelea. Siku moja wakati nikiwa naendelea, samani kidogo, wakati naendelea na ile bodaboda ya yule mama, yule ambaye alikuwa na mahusiano na mimi na mapenzi kipindi cha nyuma mpaka napatwa na ajali, Siwema. Huyu dada amezipata taarifa mimi nimepona, nimerudi. Na kipindi hichi, ndugu mtangazaji, ukweli siweze kuficha, yule mdada nilikuwa namkumbuka sana na nilikuwa nampenda kweli kweli, na nilikuwa nimezamiria kutoka ndani ya moyo wangu kwamba ndio niishi naye kama mke wangu. Na siku moja wakati nikiwa naendelea na hii pikipiki, nilipata abiria wa kupeleka jirani na mazingira ya nyumbani kwao, sehemu kama unakuja Kamanga. Ili jini kidogo tu limenikimbia, lakini ni maeneo kama ya Kamanga Kamanga huku. Basi nilipofika jirani sana na pale, mtangazaji, nikapiga hatua ya kufika mpaka kwenye mji wao, ni kijiji chao, nikaulizia mpaka nikafika nyumbani kwao, nikajieleza na nini, wakaniambia hapana. Kwa bahati mbaya sikumkuta, ila nilijaribu kuongea na familia yake pale, wakajitambulisha, siku nyingi tu siwakumbuki vizuri sana. Basi wakaniambia huyu amesafiri, hayupo. Amini, kumbe ndugu mtangazaji, huyu mtu kuna mahala ameolewa, ila mimi sijui. Maana sasa ni muda mrefu uliopita na miaka mingi. Na yule dada kwa kweli kwa umbo lake na nini, wa kina baba tulikuwa wengi kumkimbilia. Basi baada ya kurudi nyumbani nikaambiwa amesafiri na hawakujua ni siku gani anarudi. Lakini kumbe baada ya muda nikiwa mimi naendelea sasa na shughuli zangu za bodaboda, kupeleka abiria hivi hivi hivi, napambana na hii pikipiki, maisha yanaendelea, siku zinasonga mbele. 2012 hiyo. Baadaye naamini ilikuwa ni kwenye mwezi wa 5 au wa 6 hivi mwaka 2012. Yule dada ametoka alikokuwa ameenda. Mimi sijui, ila nilivyoambiwa kwamba amesafiri. Kumbe ametoka kwenye ile familia aliyokuwa ameolewa tayari, amerudi kusalimia nyumbani. Alipofika nyumbani akapewa taswira yangu kwamba nilifika pale, akapewa habari yangu. Ajabu, yule dada akashangaa sana baada ya kupokea ule ujumbe. Akasema hapana, ni kweli ndiye huyu kabisa ambaye alijua mimi ni chizi, alijua mimi ni kichaa, alijua mimi nimekufa, yani sina mwelekeo. Amekuja na ana pikipiki ndiyo. Yule dada akafunga safari kuja. Kwanza akanitafuta kwenye simu, akanipigia simu nikapokea, tukaongea naye, tukasali mzima, nikamwambia mimi mzima, ninakuja kukusalimia, nikamwambia karibu sana. Basi akawa amekuja. Kumbe uondokaji wake kipindi kile mimi nikiwa ninaumwa sana, aliondoka kwa mazungumzo ambayo sio mazuri sana na mama yangu. Maana mimi nilikuwa naishi naye ni kama mke wangu, alafu ananiacha katika mazingira ya kuugua. Mama hakupendezwa nayo. Lakini sasa alivyosema anakuja, aliniomba nikutane naye nimpokee katika eneo la shule ya msingi Sengerema. Na shule hii ndio mimi nilisomea pale darasa la kwanza mpaka la saba. Wakati alipofika pale nilimwambia ukifika wewe nipigie simu, mimi sasa hivi na usafiri nitakufuata. Na kweli baadaye kidogo alinipigia simu kwamba ameshafika. Niliwasha pikipiki yangu nikamfuata nikampokea. Nikamwambia karibu nyumbani, akaniambia hapana. Unajua kumbe alichokuwa nakiogopa kufika nyumbani ni kwa sababu alikuwa ameondoka yeye na tofauti kidogo na mama. Na kwa sababu ya nguvu ya uwepo wa kikanisa au kimungu na wa kiroho zaidi niliokuwa nimepokea kutoka kwa mchungaji Dickson, nilimhubiria kidogo, nikamjenga, akanielewa. Sikwambia kikubwa utaenda kwa mombe tu samani, kama mnaona kuna tofauti na nini, basi labda wewe kweli ni unajua wewe bwana ulikuwa ni mke wangu na nini majanga kama. Nikajaribu kumjenga jinsi tulivyotofautishwa na yeye. Kwa kuwa nimerudi haina shida, twende, mamangu atakuelewa tu. Kwanza namshukuru mamangu ameokoka. Basi msamaha tu takujenga na mamangu. Na kipindi hiki cha nyuma kabla hatujaweka mawasiliano na huyu Siwema, mama alikuwa anajaribu kumhusia kidogo kwamba Siwema sio mtu mzuri, hawezi kukuacha unaumwa akaondoka kama alikuwa ni mke wako wa kweli. Sasa mimi nikajua tu ni mazungumzo ya kawaida. Nikamchukua huyu dada Siwema nikawa nimekuja naye nyumbani. Wakati tunakuja, kuna sehemu moja inaitwa Kona ya Mapinda Guest. Natoka Ibisabageni amini kule ambako inapatikana ile shule. Wakati napiga ile kona pale kulikuwa na matrafiki wao wanapenda sana kukaa. Sasa siku hiyo nimembeba Siwema ninarudi. Wakati namfuata nimevaa helmet kama dereva mzuri. Wakati nambeba, wakati tunaongea kule shule ya msingi Sengerema, helmet nikaivua nikaifunga kwenye pikipiki. Na wakati tunarudi ile elementi sikukumbuka kuitoa kwenye pikipiki pale kuivaa, ikawa imebaki imening'inia pale pale. Sasa tumefika kwenye ile kona, wale matrafiki pale wananijua kwa sababu ni mkijana sawa wa mtaa wa muda mrefu pale mjini, wananifahamu.
Kumbe tabia kutokuvaa elementi wanaijua, huwa anapenda kutokuvaa sana. Nikasimamishwa. Nimetoka kumpokea Siwema, nikasimamishwa pale. Nikaambiwa paki pale. Kwa nini hujavaa elementi? Utaratibu na nini? Toa 30,000. 30,000 sina. Nikaambiwa paki pale. Sasa nikaipaki ile pikipiki nikaiacha, nachukua mgeni kumpeleka nyumbani. Nikafika nikamkabidhi pale kwa mama, nikamwambia jamani nini na nini. Kwa muda mfupi tukaongea. Na waliokuwa wamenikamata matrafiki wale tunafahamiana kipindi hicho. Nikajaribu kujitetea sana lakini hawakukubali kabisa. Na wakati ninaongea nyumbani nimempeleka mgeni narudi, ile pikipiki yangu nikaikuta imeshapelekwa Bomani, kituo kikuu cha wilaya ya Sengerema cha makao makuu ya polisi. Nikaikuta imeshapelekwa kule. Nikamfuata yule rafiki yangu ambaye sasa alikuwa ni trafiki pale, akaniambia sasa hivi imeshashindikana. Yaani jitahidi tu upate fedha ili kusudi pikipiki irudi. Nikapambana, nikapambana, na miongoni mwa kupambana kuna dadangu mmoja akawa amenisaidia, ni dadangu katika urafiki, akawa amenisaidia ile pikipiki nikaitoa. Sasa nikarudi nyumbani ambako nimeshamwacha mpenzi wangu, naweza nikasema wa zamani, sasa pale nyumbani kwetu. Wakati wanazungumza kule sikujua kinachoendelea, mimi napambania pikipiki na pikipiki nimefanikiwa, nimerudisha, nimekuja nayo. Usiku wa siku ile kweli yule binti alitaka kuaga aondoke, lakini nilimuomba sana, hapana, usiondoke, usiende. Usiku wakati tumekuwepo pamoja, tuliwahi kuwa na mahusiano na sasa ni kama mtu na mpenzi wake, ni kama mtu na mke wake. Tukawa tumelala chumba kimoja. Katika usiku ule tukaanza kuzungumza, na hapo ndipo akaniambia ukweli. Toka nilivyoondoka mahali hapa na bado nikawa naona muda wako wa kupona haueleweki. Yaani ukweli nikajua tu kwamba umeshapoteza mwelekeo wa maisha. Ni kweli mpenzi, naomba unisamehe. Ni kweli nilienda Ukerewe, na baada ya kwenda Ukerewe mimi nilipata bwana nikaolewa. Lakini ajabu kwamba nimeendelea kuishi na huyu bwana katika shida kweli, ananitesa kweli, ananinyanyasa kweli. Mpaka kuja kwangu huku nyumbani nimetoroka kutoka Ukerewe. Nimerudi nyumbani. Nafika nyumbani ndipo mama na familia wananiambia kwamba ulikuja, sikuamini, ndio maana imebidi ni kwa haraka sana, nimelala siku moja tu nimebidi kuja ili kusudi kukuangalia. Na kitu ambacho mimi nakihofia na najua kabisa wewe sasa hivi kwamba hunipendi, maana mimi niliondoka na mamako bila kuelewana na nimekaa muda mrefu bila kukufuatilia. Najua hunipendi. Nikamwambia achilia mbali hayo yote. Kwa kuwa sasa ya imani na wokovu niliokuwa nao, nilimsamee na nikamwambia sasa sikiliza, tunaanza upya. Tuachane na yale yote ya zilagula, tuachane na yale yote ya mimi nimepata ajali, nimefanyaje, tuachane na yote. Tuendelee kuishi. Akasema hamna shida. Siku hiyo kweli hakurudi nyumbani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna simu kutoka nyumbani kwao inamhitaji arudi. Na kwa kuwa usiku wa siku hiyo alinisimulia kuhusu yule bwana, anapigiwa simu kwamba arudi haraka sana nyumbani. Yule bwana aliyekuwa amekwisha kuishi naye Ukerewe amemfuata. Basi tufanyeje? Tukatumia ule ubishi. Akaniambia sikiliza, mimi nipeleke kwa sababu na usafiri wa pikipiki, nipeleke nyumbani, ninaenda kujitetea mwenyewe na nakutetea kwamba mimi nimerudi kwa bwana yangu. Wewe ulikuwa ni hawala yangu, mimi nimerudi sasa kwa bwana yangu. Ni kweli ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii, Siwema nilichukua pikipiki nikaweka mafuta nikampeleka mpaka nyumbani, na alipofika nyumbani kulikuwa na taharuki fulani ya sintofahamu. Yule bwana alikuweko pale, na alipofika yule bwana, ukweli kwamba alinilipa kama dereva toyo, maana aliambiwa achukue usafiri wa aina yoyote ili kusudi kumpeleka. Nilipofika pale, yule dada akaniambia sasa sikiliza, yani naenda kufanyisha kitu ambacho huwezi kuamini. Wewe utakapofika utakachokuambia wewe fanya. Nilipofika pale, yule baba akaja akanilipa ile fedha ambaye sasa ndiye bwana yake aliyekuwa anaishi naye kule Ukerewe. Alipolipa ile fedha, mimi nikawa bado niko nimeshangaa pale. Yule bwana ananiuliza, vipi? Wewe umeshapokea pesa yako, usiondoke. Basi nikajua hapa mambo yameshaharibika. Nikawasha pikipiki yangu nikaondoka kwa hasira na uchungu. Kumbe yeye yuko ndani, huyu Siwema sasa anachungulia dirishani. Alivyoona kwamba ninaondoka na pikipiki nitaka kwa spidi kubwa, akamtuma wifi yake. Akapaza sauti kwa pembeni, yani akatokeza kwa njia nyingine. Nilipomwona nikasimama. Akaniambia nimeagizwa na Siwema kwamba usiondoke. Nenda mahala paki pikipiki. Akanielekeza mpaka mahala pa kwenda kupaki. Msubiri anakuja. Basi ndugu mfuatiliaji wa simulizi hii na mtazamaji wa kipindi hiki, sikujua alichokifanya kule, lakini baada ya muda sana sana, mpaka nimeshakata tamaa kwamba sasa niondoke, ninamuona mtu anatokea mazingira ambayo sio rafiki ya mbugani mbugani, amebeba begi anakuja.
Yuko yeye na wifi yake. Mpaka pale nilipokuwa nimepaki mimi tukafunga. Na alichoniambia ni kwamba kweli ameondoka kwa mazingira ambayo sio rafiki. Sasa endesha pikipiki, kimbia kabisa, wasije wakatufuatilia. Nikawa nimetoka kwa staili hiyo, kwa yani kama vile namtorosha mtu, mtoto wa watu. Tukawa tumeondoka mpaka tukafika Sengerema. Na kwa kuwa huyu bwana hapajui nyumbani, ndio ukawa ni mwendelezo tena wa mimi na Siwema kuishi. Tuliishi, lakini kwa mazingira tuliyoishi pale nyumbani, mama anapoishi yani ni chumba mlango mmoja, hayakuwepo kama mazuri kwa siku ambazo tulikuwa tunaendelea na kuishi na Siwema. Lakini pia nisisahau kwamba baada ya kukubaliana kuishi sasa na Siwema na ameshabeba begi lake na sasa yuko nyumbani, nikamchukua Siwema moja kwa moja nikampeleka kwa mchungaji Dickson. Nikamweleza kila kitu Dickson, mchungaji huyu, maana anajua mwanzo wangu mpaka nilivyopona na nini. Nikamweleza, lakini kitu ambacho nahofia kwamba alishawahi kunikimbia, itakuwaje? Ndiye mke kweli wa kweli wa kwangu? Akaniambia usijali, huyu ni mke wako kweli wa kweli. Sasa tutafanya maombi, tumuombe tu ili aweze kusimama kwenye msimamo na maisha yenu yaendelee. Na maombi yalifanyika kwa mchungaji na bado tukaendelea na maisha, mimi na Siwema sasa ni kama mke na mume. Bado sijarudi nyumbani kwao. Sasa tunajiandaa ili kwenda kujitambulisha rasmi kwa mara ya pili. Aachilie ile taarifa ya kwamba aliniuguza kama mtu niliyepata ajali, niliyekuwa katika mpango wa kuishi naye. Na nimepata ajali, ameondoka, amepata bwana na sasa amerudi. Niende kujitambulisha upya nyumbani kwao ili waweze kunielewa. Basi wakati tuko kwenye taratibu hizi za kutafuta fedha, tunaishi pamoja na mchungaji pia ameruhusu tunaishi pamoja. Mazingira ya pale nyumbani kwa muda yanaharibika. Mwezi wa 6 huo, wa 7, wa 8 tunaendelea kuishi, maisha yanaharibika. Nikaja nikamshirikisha mchungaji, akaona kwamba kwa sababu yule ni anaishi kwa mama na bado tukaweka tu ile kwamba mke na mke mkamwana na mama mkwe kuishi mahala pamoja, ukweli kwamba huwa kuna mazingira ambayo mengi yao huwa sio rafiki. Ni lazima kuna sintofahamu fulani itatokea, kutokuelewana. Mchungaji akanishauri kwamba si uhame pale ukatafute sehemu ya kuishi. Sasa mjomba wangu kakake mdogo wake na mama Peter Zakaria ana nyumba yake maeneo ya Bomani. Kuvuka kidogo kituo cha polisi kuna nyumba pale, na ilikuwa imetelekezwa tu, ilikuwa haina mtu. Ikabidi nimuombe yule mjomba na akaniambia sawa, lakini kuna mahala fulani haiko rafiki sana, ni kama inaweza kudondoka. Sasa kama utakuwa na imani ya kuishi kule kaishi. Nikachukua majukumu ya kwenda kufanya usafi kwenye ile nyumba, nikawa nimeitengeneza vizuri, nikamwambia mama, mimi nakwenda kuishi kwenye ile nyumba na mke wangu Siwema. Kwa sababu ya ugomvi wenu sana kutokueleweka hapa wa mara kwa mara, sio rafiki. Nikawa nimeenda kuishi kwenye ile nyumba mimi na Siwema. Si mbali sana sasa Bomani na lile kanisa ambako tulikuwa tunaishi. Ukweli kwa siku za kwanza Siwema alikuwa ni mtu mzuri sana tu, na kwa bahati nzuri alipendwa sana na mchungaji mpaka akapewa utendakazi wa pale kanisani. Basi maisha yakaendelea. Yeye anaenda kanisani, mimi naenda zangu katika kufanya kazi ya udereva toyo. Maisha yakaendelea kwa staili hiyo. Mpaka imefikia hii pikipiki amini nimeirudisha, na maisha yanaendelea kuwa magumu sasa. Ndugu mtangazaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki. Kipindi hiki hapa kimekuwa kigumu kidogo kwa nyumbani, mpaka tunajitenga mimi na mke wangu kwenda kuishi mahala pamoja. Ndani ya wokovu bado nimo. Kumbe bado siri ya ufalme wa giza inazidi kunifuatilia, lakini mimi siwezi kujua katika macho ya nyama. Tunaendelea na maisha, tunaendelea na maisha, tunaendelea na maisha. Mke wangu akawa anaenda kanisani, mimi naenda na shughuli zangu za kujitafutia riziki. Lakini tunaingia mwaka 2012 huo tayari, mwezi wa 12 tarehe 21. Mfuatiliaji wa simulizi hii, kumbuka matukio magumu mengi ya kutafutwa na nguvu za giza ni za tarehe 21. Tarehe 21 mimi na Siwema hatuelewani. Mimi na Siwema hatuelewani. Sasa ni moto kweli kweli. Naipeleka kesi hii kwa mchungaji. Mchungaji anajaribu kutusuluhisha lakini haiwezekani. Mke wangu anaamua kuhamia kanisani. Yaani sintofahamu yetu hata sijui ni ikoje na nini, na imekuwa ni kubwa kweli kweli. Ninajaribu kuitafuta nafasi ya kujieleza kwamba ni nini sielewi, lakini Siwema hakuweza kunielewa. Anahamia kwa mchungaji. Kwa mchungaji anakuwa kule, mchungaji anasema kwamba kwa kuwa amekimbilia huku, mwache amekimbilia sehemu sahihi, acha niendelee kumjenga na kumuuliza zaidi, atarudi, usiogope, huyu ni mke wako. Tarehe 21 ile sasa sifanyi kazi. Tarehe 22 sifanyi kazi, maisha yanaendelea kuwa mabaya. Ninakuwa ni mtu wa huzuni tu. Kumbe kuna wingu ambalo katika roho silielewi.
Ni nguvu zinazidi kunifuatilia kwa ajili ya kutaka kuniangamiza tena. Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea katika utaratibu ule wa kuishi toka tarehe 21 sasa, mawazo na nini, ile pikipiki nikarudisha, nikawa sasa ni mtu wa kukaa tu ndani. Najiuliza ni nini hiki? Nilimpenda kwa kweli huyu mwanamke Siwema, nilimpenda sana. Kuondoka kwake kwenda kwa huyu mchungaji kuishi kanisani iliniumiza sana, na kweli ilinitolea hata ile hamu ya kuendesha pikipiki. Nikawa natoka pale nyumbani ambako nilikuwa sasa nimehamia nyumbani kwangu, kwenye nyumba ya mjomba wangu, narudi nyumbani kuishi, yani kutafuta labda chakula na nini. Lakini ilifikia kitu cha ajabu kwamba ilifikia mahali nikiwa nyumbani kwa mama, ilinyesha mvua kubwa sana kipindi hicho. Sikumbuki sana ile, naamini ni kwa muda gani. Watu wamekimbia kwenda kujificha ndani, mimi nilikuwa nimekaa nje. Yaani mvua inanyesha na nisijue kama inanyesha, ninarowana. Mpaka kuna mama akatafuta watu kuja kunitoa pale kwenye ile mvua. Wakinitoa mimi narudi pale pale. Sikuelewa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Eti kisa ni kwa sababu nimekataliwa na Siwema. Siwema hataki kurudi nyumbani kwangu. Nakumbuka Krismasi kwa kweli ya mwaka 2011 nilitumia katika kuugua sana. Inafika tena 2012 mwezi ule ule tarehe zile zile nakuwa kwenye hali ya tofauti sana. Inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata kuelewa ni nini. Lakini kipindi hicho, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, amini nimeokoka na bado ninamtumikia Mungu katika mambo yake mengi. Baada ya kutokea hiyo tarehe na maumivu makali, kwa kweli Krismasi nilikuwa katika mazingira magumu. Amini Krismasi inaisha katika mazingira magumu sana. Pasipo kurudi huyu Siwema. Nikimuuliza mchungaji ananiambia subiri subiri, tulia, mambo mazuri hayataki haraka. Basi nikawa nimetulia pale. Tarehe za sikukuu zinaisha, mimi ni huzuni, ni huzuni, lakini napata picha moja. Lakini nini hiki? Kwa nini sihame? Kwa nini huyu mwanamke anazidi kunifuatilia? Hizi ni roho mbili zinakingana katika akili yangu na moyo wangu. Nyingine nasema ondoka, nyingine nasema hapana. Nikashinda ya kuondoka. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, nataka nisimame kidogo hapa. Utendaji wa nguvu za giza una nguvu na una maarifa mengi kuliko hata watu wa nuruni. Ukweli unaweza kusema kwamba kwa nini umeokoka na majaribu bado yanazidi kukufuatilia. Dhamira ya kwamba hakuna walio waaminifu katika utendaji wa umakini zaidi katika kazi yao kama wana wa gizani. Wachawi wanapodhamiria kitu au ufalme wa giza unapodhamiria kufanya kitu, huwa haurudi nyuma. Ni lazima utekeleze kwa makini. Na pale unaposhindwa kukitekeleza kile ulichotumwa kutoka katika ufalme wa giza, ni lazima wakumalize. Na ndo maana taifafanua kidogo huku kuhusu nyoka. Huyu mtu katika roho alivyokuwa ameenda kujizabiu kwamba anatuma shambulizi la mwisho ambalo kana kwamba mimi kama nisingeweza kufanikisha kuniua, akajizabiu yeye kwamba atakufa yeye katika ufalme wa giza. Nitakuja kufafanua utendaji wa kazi za nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa kuzimu. Ni vitu gani hivi vitu vinatenda kazi? Ninaweka msingi ili nitakapokuja kuvisimulia hivi twende pamoja, uwe unavikumbuka. Huyu nyoka ametumwa kwa dhamira ya kwamba lazima aniue, na kama hatoniua yule aliyemtuma yuko tayari kufa yeye. Viapo hivi ni vibaya sana. Ni mara ngapi wewe katika ulimwengu wa roho wa Kristo umekuwa unaweka nadhiri ya vitu na vitamka na huvitendi, lakini bado vitu hivi vinakufuatilia. Unaweka nadhiri yake ya Mungu kabisa, nitamfanyia Mungu hiki, ni Mungu kinifanyia hiki, nitafanya hiki. Mara ngapi wapendwa katika Bwana tumekuwa tunaweka nadhiri, ahadi hatuzitendi? Si katika ufalme wa giza. Ukiweka kitu usipokifanya, aiza wakumalize wewe. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mtu. Basi shughuli imekuwa ni ngumu sasa, mimi na maisha ya Siwema amenikataa. Ninaamua kuhamia tena kijiji kile kile ambacho nilikuwa nimepatwa na matatizo, na kijiji kile kile ambako usafiri wa pikipiki ambao niliamini ni pikipiki umenifata kunipeleka kuzimu, kwa sababu lango la kuzimu liko katika kijiji cha Bupandwa Mhela. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu mbele ya safari, kadri Roho Mtakatifu atakavyoendelea kutueleza, nitakuwa na visimulia zaidi na mtanielewa. Basi wakati niko kwenye kuhangaika mawazo, nikaamua kupanda gari kuhamia sehemu moja inaitwa Itabagumba. Kule kule nilishajiwekea sasa dhamira, yani nilikuwa kama ni nyumbani.
Kina mzee Ntalamo, maskini wa Mungu, baba huyu alishachukuliwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mzee wetu mzee Veridian Ruiza alishachukuliwa pia. Wale ni kama baba zangu sasa, wako wengi na wengi, nikiamua kuwataja siwezi kumaliza majina yao. Lakini wako ambao wamebeba maono mpaka sasa wapo, kina DJ Marcus, kina DJ Loma, kina Maki aka Siwa. Watu hao wapo mpaka leo, na kuna baadhi mpaka hata leo nilikuwa najaribu kuzungumza nao kwamba wana baadhi ya picha ambazo zimekuwa ni kama shuhuda kwao kwamba nimenusurika katika matukio gani. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudi katika kijiji cha Mbugani kwa mara nyingine tena. Sina mahala pa kukimbilia tofauti na kule ambako nimeshatengeneza maarufu na jina langu kama DJ. Lakini UDJ sasa, ndugu mtangazaji, sasa siufanyi. Nimehamia kwenye toyo. Nilipofika maeneo yale ya Mbugani, nilipokelewa na ndugu mmoja anaitwa Roma. Roma tuliongea naye vizuri, akanipa hifadhi siku hiyo. Lakini siku ile wakati tunaendelea kuongea naye, kuna mtu mmoja ambaye simkumbuki vizuri jina lake, lakini alinipatia pikipiki. Kwa sababu ya ile pikipiki ambayo nilikuwa naiendesha Sengerema na nimeshairudisha. Nimerudi huku na walishawahi kukutana na baadhi ya watu nikiwa na ile pikipiki. Nilivyorudi wakaniambia sasa hivi utajishughulisha na nini? Nikamwambia sasa hivi sina chochote, nitafuteni tu issue. Maana mimi kwenye ukumbi sasa hivi sitaki tena kurudi, hisia ya ukumbini sina sasa hivi. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa ushuhuda huu, yule Romani alifanya mpango, nikawa nimepata pikipiki kwa baba mmoja ambaye jina silikumbuki sana sababu ni siku nyingi na sikuwa makini sana kuongea naye, akawa amenipa pikipiki. Ni mwishoni mwa mwezi wa 12 tunakwenda mwezi wa kwanza. Ile pikipiki ilikuwa ni mpya, ni nzuri sana. Yule baba alisema ameinunua kwa ajili ya kuifanyia biashara, lakini alikuwa hajampata mtu wa kumpa. Sasa nilivyoenda mimi akasema haina shida. Mtangazaji, tarehe 1 ya mwaka 2013 ninaanza kuendesha pikipiki nyingine. Mwezi wa kwanza 2013 ninaanza kuendesha pikipiki nyingine. Moto niliokuwa nao wa huzuni kwa Siwema kuniacha na nini ndio imegubika sana akili yangu. Lakini nilipopata pikipiki nikawa busy sana na usafiri ule. Nikaendesha tarehe 1 hiyo, tarehe 2, mazingira yale yale, Kanyala, Kakobe, wapi, mazingira yale yale ya karibu na Mbugani kile kijiji. Basi tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 15 au na 6 hivi ninapata abiria wa kumpeleka Sengerema. Mtangazaji, Sengerema ni nyumbani. Ninambeba abiria kumpeleka Sengerema. Na nilipofika Sengerema, nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Wakati nampeleka mtu yule, nilipomfikisha ikawa ni usiku tayari, nikalala nyumbani. Na siku iliyofuata ikawa Jumapili. Nikasita, nikawa nimeamua kwamba leo ni Jumapili nitaenda kanisani. Nikaenda kanisa lile lile ambalo nilikwenda sali la mchungaji Dickson, ambako tayari sasa mke wangu yupo, na nilimkuta kweli yupo, aliyekuwa sasa ni mke wangu Siwema. Na nilipata muda wa kumuuliza, jamani vipi? Akaniambia tulia. Yaani naambiwa bado niendelee kufikiriwa. Nikasema haina shida. Nilisali Jumapili hiyo ikaisha. Ijumatatu natakiwa kurudi Itabagumba. Twende sambamba na kufuatilia vizuri. Basi baada ya Jumapili kuisha na Jumatatu imekuja, sasa kwa sababu ni nyumbani huku na stendi iko karibu, siwezi kurudi peke yangu kwenda kule, natafuta abiria wa kuondoka naye, pengine hata kama ni mbebe kwa bei ya nini ya gari, imradi tu nifidie fidie mafuta. Nikaenda pale stendi kwa ajili ya kusubiri abiria. Nikawa niko kwa sababu mimi sio mwanachama wa kile kituo cha waendesha toyo, ina maana toyo yangu ilikuwa pembeni na zile pikipiki zingine. Nilikaa tu pengine kwa kutegeshea nipate abiria nirudi. Mtangazaji, wakati nikiwe pale pembeni kabisa, nilikuwa nimeifesi ile stendi, nilikuwa naiona vizuri. Nikaona kuna watu wanaendelea na shughuli zao, lakini kuna watu wawili katika mtazamo hawaelewani. Yaani hawaelewani, yani katika ongea yao, yani jinsi wanavyoonyesha ishara kama hawaelewani. Mimi nimesimama tu pembeni, nimepaki usafiri wangu na nimekaa juu ya pikipiki. Wale watu hawaelewani, hawaelewani, lakini wakati hawaelewani wana mazungumzo yao wanasogea kama kufesi kule niliko mimi. Lakini wakati wanazidi kusogea zaidi, mtangazaji, ni kitu kimoja cha msingi sana tusikie. Kuna sauti zingine tunazidharau, ni Mungu anasema na sisi. Wakati wanakuja huku hawaelewani, nikasikia sauti ikiniambia usiwasikilize hao.
Sasa nikafikiri ni mawazo. Kumbuka pointi yangu kwenye ile stendi, nimesubiri abiria wanipe angalau nguvu ya kunirudisha kijijini, nisichome mafuta tu bule bule, angalau niende na chochote, angalau warudishe tu faida ya mafuta. Wale watu mpaka mazingira niliyokuwa nayo wakasimama kwa pembeni, si kabisa nilipo. Lakini baadaye nikawa na uwezo wa kuuliza kwamba jamani, mbona hamuelewani vipi? Si nina roho ile ya Mungu Mungu. Sasa kipindi hicho nimeokoka, najaribu kuingilia kuisuluhisha kesi yao waliokuwa nayo. Yule mmoja ananiambia hapana, shida sio ngumu sana. Huyu namwambia tupande basi, yani tupande zile gari ndogo. Kipindi hicho ilikuwa sio haisi sana, zilikuwepo Cruiser, zilikuwepo 110 hizi Land Rover, unaona. Basi hao wanaendelea. Alipofika na wauliza pale, nauliza kwamba tatizo ni nini? Huyu mtu tunaenda sehemu fulani, anasema muda unazidi kwenda, anataka awahi kufika kule. Halafu namwambia tusubiri, hataki, ndio shida ndugu yangu, ndio shida, hebu nisaidie. Wanabishana pale. Nikwambia jamani, kwani mnaenda wapi? Wanasema tunaenda Itabagumba. He, Itabagumba ndiyo Itabagumba, mtangazaji, ndiko nakoenda mimi. Mimi pia naelekea Itabagumba. Nichangieni chochote cha mafuta tuweke tuondoke. Mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, nimeisahau sauti. Kumbuka kabla hatujaongea na hawa niliambiwa nisiwasikilize. Nikapuuza. Ilisema mara moja tu na haikurudia tena. Basi yule baba akasema hamna shida, ulikuwa unataka kama kiasi gani? Kwamba niwekeni tu mafuta mimi niwapeleke, kwa sababu na mimi sinaenda nyumbani na mimi niko naishi kule. Ah, basi sawa. Walinipa fedha tukaenda sheri. Nikaweka mafuta tukaanza safari. Ilikuwa ni majira kama ya saa 5, tukawa tumeenda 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 tumeenda, kuna umbali kidogo. Tulipofika kijiji kadhaa, tumebakiza hatua chache tufike, walikuwa wanaendelea kunong'ona tu katika mazungumzo yao hawa watu. Nikiwa nao mimi naendelea tu kuendesha, wanazidi kunong'ona. Lakini tulipofika katika kijiji kimoja, tumefika katika kijiji cha Ilenza, maarufu kwa jina hilo Ilenza kijijini. Napafahamu maana nilikuwa ni mtu si mbali sana kutoka Itabagumba kwenda pale Ilenza. Na nilikuwa najishughulisha sana, hata pale nishawahi kufanya maonyesho ya video, watu walinijua. Sasa baada ya kufika Ilenza pale, nasumbuliwa na ile hali ya malumbano ya siwema na taharuki, kuja kuangalia mbele katika mpando mmoja, nikiwa natoka ile center, yani ile stand ya Ilenza, kuna mpando fulani hivi una kona. Niko ninaupanda ule mpando, ajabu nafika kileleni mwa ule mpando, ni mlima fulani hivi. Nashangaa naona gari imekimbia sana mbele yangu. Yaani imekimbia spidi sana, na ajabu imejaa upande wa mkono wangu. Yaani ambako mimi nilikuwa natoka, ina maana mkono wangu ulikuwa wa kushoto kule. Ile gari nikajitahidi kuikataa sana, nilijitahidi kuikataa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha shuhuda hii, ile gari ilifika ikagonga mkono huu. Unaona jinsi ilivyo? Najua waandishi wa habari mtakuwa mnafanya ili waweze kuona. Huu ndo mkono niliogongwa. Yaani nilivyokuwa naendesha sasa ikagonga mkono huu. Ina maana nimeshakataa sana, imekuja sana upande wangu. Ikawa imeuchukua mkono huu. Mimi sijazaliwa na mkono huu. Sijazaliwa na mkono huu. Ajabu zaidi sio tu mkono, wakati imenigonga mkono huu, ina maana ilipigisha kona ile pikipiki yangu niifate ile gari. Nikawa nimefika nikaipiga ile gari. Na ajabu kwamba nilipiga kutumia huu mdomo. Na angalia, nina meno haya hapa, sijazaliwa. Kuna jino moja lilibenjuka, halikutoka lote, lilibenjuka tu. Angalia ile aha. Hii jino hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimegongwa alafu yani nalionyesha hili jino kwa ushuhuda huu ili uweze kuelewa kwamba nilienda nikaing'ata ile gari, lakini ajabu ni kwamba nilibenjuka jino hilo tu, sikupata hasara nyingine. Na jino jingine ambalo lilikuja kuathirika ni la mwisho huku. Yaani nilibenjuka hili na la huku kulionyesha la huku sasa inakuwa ni ngumu sana, huwa nalihisi mimi kwa ulimi. Na lenyewe likabenjuka nusu. Nilipoteza fahamu, sikuweza kuelewa chochote. Ila gari ile nimeona katika purukushani yake. Sikuelewa chochote kilichoendelea, ndugu mfuatiliaji wa simulizi hii. Nikakaa kimya kwa masaa kadhaa ambayo sielewi. Lakini wakati tumeanguka pale chini, watu wanakuja kutubeba. Yaani nakuja kufahamu, kuona ile fahamu ya kwamba watu wanakuja kugusa ule mwili wangu. Wakati wanaunyanyua ule mwili kuchukua, ndipo ninaona vitu viwili vinatokea tena kwa mara nyingine. Wanachukua watu ule mwili Na kuna watu wanachukua nafsi yangu, wanachukua sasa ile nafsi yangu ya ndani. Yaani hawa wanabeba huu mwili kupeleka hospitalini, lakini mimi wanachukua nafsi yangu, watu wengine wanaishikilia. Hawa wanaupeleka mwili wa hospitali moja inaitwa Kakobe Hospitali. Watu wengi mnaifahamu. Nachokisema ni kilichotokea katika maisha yangu. Na hata kona hii ambayo nilipatia ajali mpaka leo, mtangazaji na msikilizaji unayefuatilia, kona ile wanaofuatilia inaitwa kona ya Chililo. Yaani jina langu ndio imeitwa ile kona, kwamba ni kona ya Chililo, maana ndipo nilipopatia ajali ya maajabu hiyo. Ajabu ni nini? Kwamba hata gari ile ambayo ilifanya hivyo mpaka leo siijui na sijawahi kuiona. Na baada ya kuifuatilia sikuweza kuamulia chochote, ikabidi niachane nayo kwa sababu uhai wangu upo.
Hilo jina ni rasmi au wewe ndio ulitoa hiyo kona?
Jina lile la kwenye kona ya barabara sio rasmi, ndugu mtangazaji, sio rasmi. Yaani baada ya tukio watu ndo wakaanza kuita kwa, yaani wakifika pale wanakumbuka ajali iliyotokea kwamba ni kona ya chini.
Wewe ndio unaita watu wali
Yaani mpaka sasa hivi baadhi ya watu hapo kina ni ndugu yangu mmoja ambaye katika law anaitwa Ndaki. Ndaki pia ni dereva wa magari. Yaani walikuwa wakifika pale wanasema da, kona ya chini, kwamba nilitaka kufia pale. Wanaita kwa staili ile.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mahali hapa kutoa ushuhuda huu kwa ajili ya kuwajenga wale ambao tayari pengine wanawatumainia sana waganga na kuamini ndio kila kitu. Lakini kila kitu na sababu zote za maisha ya mwanadamu ni Mungu. Mpaka sasa nimefikia kutoa shuhuda hii, nimemkubali Mungu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sio kwa kupapasa. Na ndio maana leo mpaka nimekutana na Promover TV, si kwa akili zangu. Promover TV wameletwa na Mungu mwenyewe kuja kuyahoji haya ili wewe upate kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kunipeleka hospitali ya Kakobe, wakafanya mambo yao wauguzi. Kwanza mmoja katika wale watatu tuliokuwa tumepanda pikipiki moja, mmoja alikufa pale pale, kwa taarifa ambazo nilikuja kuzijua baadaye. Lakini baada ya sisi kupelekwa pale Kakobe, kwa hali tuliyokuwa nayo na jinsi mimi nilivyokuwa nimepasuka pasuka, nilivyokuwa nimetapakaa damu sana, ule mwili ulivyokuwa umetapakaa damu sana, walisema hawawezi kufanya matibabu, hawawezi kunisaidia kwa lolote. Haraka wafanye uwezekano wa kunirudisha Sengerema, hospitali kubwa ya wilaya ambako waliamini tatibiwa vizuri. Basi wafanyeje? Watu binafsi wanajitolea kukodi gari. Akiweko huyu bwana Ndaki ambaye nimemtaja hapa, alipigiwa simu kwa sababu ni dereva na anajua na gari, walimpigia simu. Lakini yeye alikuwa mbali, wakampa tu taarifa kwamba bana Chililo, bana DJ Chililo, bana amepata ajali, tuko na mfanyo hapa, tulikuwa tunataka ile gari yako ili wasafirishe. Lakini gari ile haikuweza kuwa karibu, akawa yuko mbali. Walifanya wananzengo, yani wale tu kamati wanaonifahamu na watu wengine. Mtangazaji, mazingira yalikuwa yanafahamika sana. Kwa kweli Mungu alikuwa amenipa nafasi ya kukubalika sana kwa watu. Lakini narudi nyuma, kipindi hicho nilikuwa nafanya vile vitu vya uchawi uchawi katika utangazaji kama nilivyosema kipindi kilichoisha. Basi wakafanya namna, wakachukua gari, wakawa wametusafirisha watu wawili kututoa Kakobe kutupeleka hospitali ya Sengerema. Hii ni ajali, tunatibiwa kwa PF3. Haya siyajui, lakini mwili wangu wanavyoubeba mimi nakuwa pembeni yake, tena sio mimi katika, yani ule ni mwili sasa, mimi niko pembeni ya ule mwili. Walipofika wakaenda polisi ya Sengerema pale, wakatoa ripoti. Hakika mtu niliyekuwa naonyesha yani kwamba huyu ni mtu amekufa tayari, ila bado tu kuna ile hali tu fulani ya kimwili. Hata yani kila mtu aliyeniangalia alijua huyu mtu amekufa. Taarifa tayari zishafika nyumbani kwetu na tayari wameshaambiwa ninapelekwa hospitalini. Mama kajiandaa kwenda hospitali na wanatoka polisi, tukapokelewa pale hospitali ya Sengerema kwa matibabu. Tukaanza matibabu tayari. Mama yangu tayari amefika. Tukiwa pale bado mapokezi, yani kabla hawajatuingiza sana katika matibabu, mama yangu anasema, niwahi siku moja kuja kumuuliza, anasema kwamba nilipofika kukuangalia, nilikuangalia mara moja tu, niliangua kulio, maana hakika nilijua wewe tayari mwanangu umekufa. Mama yangu mzazi ananiambia vile. Basi haya ananisimulia. Walipoanza, wakati wananifikisha ule mwili kwenye ile hospitali, ilikuwa ni ngumu sana kunielewa, maana kila nilivyokuwa nikijaribu kuambia watu, na mama yangu sasa namnyamazisha pale wakati anaangalia ule mwili kwamba mimi niko hapa mama, niko hapa, lakini bado mama hanielewi, anazidi kuulilia tu ule mwili. Ilikuwa ni ngumu sana mtangazaji kunielewa hawa watu. Niliumia sana na wasemesha hawanielewi. Mara ya pili hiyo, tuachane na kule darajani ambako ni muda mrefu sana waling'ang'ania nafsi yangu. Basi tukafika pale hospitalini, tukawa tumehifadhiwa. Huduma inaendelea, majibu ya siku ile tuliyopokelewa. Kuna pambazuka kesho yake siku ya pili, mimi inaonekana nimekufa.
Mimi inaonekana nimekufa
Kwa mara nyingine.
kwa mara nyingine tena. Achilia ile ya kudumbukizwa darajani, hii ni ya gari sasa, ndio iliniachia alama mpaka sasa, ni hii alama hii, na jino langu liko nusu na baadhi ya viungo haviko sawa. Unaona kwa mfano kama mkono, japo tu nimevaa nguo yenye mikono mirefu, hauko mviringo mfupa wa hapa umebenjeni, umekandamizwa hivi, kuonekana kukandamizwa. Baada ya gari ile kunigonga kuing'ata pale kwenye uso wake, nikaangukia huu mkono. Ina maana kama vile huwa unanipa shida kwenye kipindi cha mawingu mawingu sana, lakini namshukuru Mungu ameuacha. Na ukiuangalia ndugu mtangazaji, labda kwa sababu tu ya shuhuda hii naomba niionyeshe dhahiri kabisa uweze kuona. Huu mkono hauko kama binadamu anavyotakiwa kuwa huu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa kwa sababu ya udhamini mkubwa kabisa wa Promover TV kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya katika maisha yangu. Uangalie mtangazaji mkono. Huu mkono hauko sawa.
Umepinda kama alama ya
Umepinda. Kama ni V, yani kama V, kama C. Kama C. Hauko, yani hauko sawa. Ni ajali ya gari hii. Baada ya kuweza kunigonga, ulivunjika na ukabanwa si kwa staili gani, na sikupata nguvu ya fedha ya kurudisha katika hali yake. Na kwa nini nilikosa? Labda pengine wewe unanifuatilia katika kipindi hiki cha shuhuda uweze kuona kwamba watu matatizo wanayoyapitia Mungu ndani yake anakuwa ameruhusu kitu kwa ajili ya utukufu wake. Ulipinda, sijazaliwa hivi jamani. Na huu sio mfupa wa mviringo, huu sio mviringo huu. Yaani kama vile umebanwa fulani hivi. Angalia, hata nikikuonyesha hivi. Na mtangazaji, kama kamera yako itaweza kufika, unaona hapa, kamera yako sijui kama itaonyesha hili tundu hili. Hili tundu ndipo lipovunjika huu mkono. Ndugu mtangazaji, nimeishi katika maisha ya ajabu sana kupitia ajali hiyo. Baada ya kufikishwa pale Sengerema hospitalini na kuonekana nimekufa, kitu kizuri kabisa ambacho ninakiona Mungu pia aliweza kukiruhusu, sikupelekwa mochwari. Yaani baada ya taarifa ndugu zangu kwamba nimekufa, wakafanya kunitoa pale pale kwenye kile kitanda ambacho walikuwa wamenifunika. Hospitalini huwa wanazungusha vitanda hivi. Huwa kuna manguo fulani huwa wanazungusha kwenye kitanda ya kijani sijui na nini.
yale ya kijani.
Ili utolewe pale upelekwe mochwari. Lakini mimi walinitoa pale kunipeleka kwenye gari ili wanipeleke nyumbani. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo, naomba unifuatilie vizuri. Hawakunitoa kunipeleka mochwari, ila walinitoa moja kwa moja kwamba wanaweza kunifikisha nyumbani na taratibu zingine ziendelee kwa mara nyingine. Lakini kinachoniuma sana mimi, nazidi kuambia mimi niko hapa, hawanielewi. Nauona ule mwili tu ambao wanaambiwa umekufa, nauona mwili tu. Da, ilikuwa ni ngumu sana ndugu mtangazaji na msikilizaji unayefuatilia kipindi hiki cha shuhuda ya matendo makuu ya Mungu katika maisha ya wanadamu. Na hapo nimeokoka, na utakuja kuona tofauti ya kwamba kipindi cha kwanza nilipata ajali sijaokoka, nilikaa kwa muda mrefu sana bila kupata kurejea nafsi yangu katika mwili. Lakini leo ni muda mfupi sana hali hii ilirudia. Wakati wananitoa kwenye ile hospitali sasa, wananiweka kwenye gari, wanaondoka kunirudisha nyumbani, wananifikisha tu nyumbani hivi. Yaani wanatoka hospitalini kukutana ile barabara ya njia ambayo tayari mimi ndo niliingiziwa pale hospitalini. Nafsi yangu inarudi kwenye mwili. Naomba nifuatilie vizuri. Utendaji wa kiroho, unajua kichawi ni kiroho zaidi, na Mungu yuko kiroho zaidi, na shetani anapambana na watu ambao wako kiroho zaidi. Biblia inasema shetani huwa hangaiki na watu wake, ila walio kinyume chake au waliobeba kusudi la Mungu. Tuangalie katika Biblia, watumishi wa Mungu wengi wamepitia magumu sana sana. Ukiangalia kina Paulo mpaka kifo chao ni magumu sana. Wapo katika Biblia tunaposoma historia zao, si kwamba tuone kwamba wale walikuwa hawajampokea Mungu au Bwana kumfanya awe ni mwokozi wa maisha yao. Walitetea shuhuda zake, na tukiangalia mara kadhaa katika Biblia tumeona toka ile jana kwamba Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 119 imeeleza habari za shuhuda mara 22. Ziko habari zingine, lakini wamekazia sana shuhuda, na ndio maana Mungu amenipa neema leo na kibali cha kukutana na kikundi hiki cha Promover TV ili niweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Wapo watumishi wa Mungu waliwekwa kwenye moto, kina Meshaki, Shadraka na Abednego walipitia kwenye mapito magumu sana. Kuyasoma ni kawaida. Hebu jiulize we, tanuru la moto linawaka moto, unaingia mle, halafu baadaye unatoka katika hali wameingizwa mwili na hakutoka na alama yoyote. Tunamwangalia mtumishi wa Mungu Danieli katika tundu la simba anadumbukizwa. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana unayenifuatilia katika kipindi hiki, naomba niongee kwa msisitizo kwamba elewa Mungu aliyetenda enzi hizo kwa kina Meshaki, kwa kina Enoki, kina Lazaro, kina nani, hata leo anatenda.
Mimi niko hai mpaka leo. Mungu ametenda kwangu. Ndio maana nayasimulia matendo haya, maana si kwa faida yangu, ni kwa faida yako. Basi wakati wananitoa kwenye ile hospitali sasa, kwa mara nyingine tena mimi nimeonekana nimekufa. Ziko picha baadhi ambazo tunavyoendelea takuja nikuonyeshe baada ya kunipiga kwamba wanaambiwa nimekufa. Basi hali yangu inanirudi, yani nafsi yangu inarudi katika mwili tena. Tunafika nyumbani, wameshajua mimi sasa ni mtu ambaye wanaandaa taratibu zao. Ajabu, ninakohoa. Ninakohoa kikohozi ambacho sio kigumu sana, na ninafumbua macho, kitendo ambacho ilikuwa ni ajabu sana, ajabu sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.